Habari, habari. Sasa jamani, kuna video imetrend sana, yaani imetrend. Ni video ya huyu dada, wengine wanasema ni nurse practitioner, wengine wanasema ni dentist, wengine haieleweki, lakini alikuwa either anafanya kazi au ana own business, na wakaja wateja pale, patients wawili wa Marekani weusi, mwanaume na mwanamke. Nadhani kuna vitu wakawa hawajaelewana pale sehemu ya reception, wakawa hawajaelewana. Sasa walipokuwa hawajaelewana, wakaanza kutolea kama kugombana na nini. Sasa kwa sheria ya huku, nadhani sheria ya kila mahali, mteja ni mfalme. Mteja akija hapo anagombana na wewe, kama hauwezi kuelewana naye, unaenda unamtafuta labda manager au nani. Sasa yule dada akaamua yani ye mwenyewe afight nao, yani jinsi wanavyokuja nendo anavyotaka, yani unavyotaka na mimi nataka. Akawa wale wanamuita sijui peleka sura yako mbaya Africa, go back to Africa. Sasa hiyo statement wanapenda sana kuitumia huku watu wa huku, ukigombana nao wanakwambia go back to Africa na nini, watu huwa wanatukana kwa style hiyo. Sasa wenyewe wanatumiaga hiyo statement wakimwona Mwafrika, wanatumia hiyo statement ili tu akutibue, ili upanic. Ndio huwa wanapenda kutumia hiyo statement kuambia. Sasa kama mtu wewe kichwani huku bado azijanani, unaweza ukaanza mashetani yako yakapanda, ukaanza naye kupigana, ukaanza naye hivyo unabishana nao. Sasa huku kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu anajua kitu gani kimemleta huku, agombani na hawa watu. Yaani watu wa huku wagombani nao. Ukijua kilichokuleta huku unaachana nao, unafanya mambo yako. Sasa huyu dada yeye kaanza kugombana nao, akaanza kuwaita wenyewe, umwambia sura mbovu, kwa Kiingereza lakini sura mbovu, sura yako mbovu, peleka nani, go back to Africa na nini, peleka sura yako Africa. Huyo dada akaanza ile kwamba unajifanya unacheza mchezo mchafu na mimi ninaweza kucheza huo mchezo. Akaanza kuwajibu sasa, namwambia kwanza, yule mwanamke alikuwa kuna jinsi alikuwa amevaa. Sasa yule dada anamwambia, wewe mwenyewe kwanza muuni tu, malaya wewe, kwenda utaniambia nini sijui ni. Sasa yule huku jinsi wanavyovaa, yani huku wako huru sana kuvaa, wanavaa chochote wanachojisikia. Yani hata mtu akivaa tu nguo ya ndani akatembea hapo, yani huku anaruhusiwa. Tofauti na Afrika, mtu akivaa nguo za ndani tu akatembea au akavaa vinguo vifupi, yani manguo ya ndani yote yanaonekana, akapita sehemu, watu wanaweza akaanza kumzomea, watu wanaweza kaanza kumtukana, watu wakamwita malaya, muuni wewe, nini unajiuza mwanamke. Lakini huku mwanamke akivaa hivyo huruhusiwi kusema chochote, huruhusiwi kugombana naye. Yani huku yuko huru, yani huku wako huru. Tena ukigombana naye ukamtukana, akikushtaki unahukumiwa. Kwa hiyo huku watu hawagombani na watu kuhusu mavazi, sijui kumsema mtu. Sasa yeye anaanza kumuita malaya, wewe prostitute, prostitute, sijui nini, look at the way you see you're dressing, sijui nini, maneno mengi. Alafu akawaambia tena sijui you are a slave. Sasa yani unajua, yani huku katika vitu vyote ukitaka kumfanya Marekani mweusi mashetani yake yapande, mwite hilo jina. Utumwa huku ni topic very sensitive kwa hawa watu, ni topic sensitive sana. Kwa hiyo ukitaka kugombana na mtu wa huku mweusi ukimwita hilo jina, yani jiandae kwa chochote, kwa sababu hata kukuua wanaweza kukuua, kwa sababu huku wenyewe kwa wenyewe wakigombana wanauana, wanaweza wakauana, yani sio kitu cha kushangaza ukienda kwenye zile neighborhood zao. Sasa wewe unaenda kugombana naye unamuita hilo jina, alafu kuna jina jingine la kutumia n, sitaki kulitaja hapa nisije nani yangu video yangu ikanani ikawa cancel, la kutumia n. Hayo maneno yote ni topic sensitive sana, yaani kama vile mtu amezaliwa hana miguu, amezaliwa hana miguu, amejikuta amezaliwa hana miguu, alafu unagombana naye unamwambia Kwenda wewe una miguu, ndio maana una miguu wewe, sijui nini. Na wakati mtu ndo amezaliwa hivyo, huyo mtu lazima atakumaliza. Sasa watu wa huku hiyo video walimrekodi wakaiposti, imesambaa. Wamarekani weusi wana ushirikiano kwenye mambo kama hayo, tena kama ukiwa sio mwenzao, wakashirikiana kwa sababu wanaona kama vile ni mtu ambaye hajui chimbuko lao, haelewi ilikuwaje, utumwa ulikuwaje. Yani utumwa huku ulikuwa ni kitu kibaya sana, na wenyewe ni kitu sensitive. Kwa hiyo hilo neno kulitumia kirahisi rahisi mbele yao kama vile unataka kuwadhalilisha au unawadharau, wanakunyoosha. Sasa dada wakamripoti, wakamripoti ripoti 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 hiyo sehemu anakofanya kazi, mpaka nani yake, license yake imekuwa inactive, yani wameideactivate. Kwa hiyo dada hawezi tena kufanya, hawezi kuajiriwa kwenye hospitali, kwenye sehemu yoyote, kwenye healthcare industry hawezi kufanya kazi kwa sababu license yake tena ndo imeisha, imezimwa kama hivyo, yani ndo imezimwa. Labda ahamie nchi nyingine akafanye kazi. Hapa tena ataanza upya, atatafuta kazi nyingine ambayo haihusiani na license. Kazi zipo nyingi, atapata, atafanya, ila ndo career yake imeishia hapo. Kwa nini? Kuna cha kujifunza. Mtu ukija huku angalia watu wanaishije, kwa sababu hata tu wazungu wa huku, hata weusi wenyewe wa huku, ambao tuseme labda unaenda supermarket kununua kitu kwenye nani makubwa makubwa, unataka kugombana na labda una raise case ambayo inahusisha kugombana na mhudumu wa pale, yule mhudumu hawezi kugombana na wewe kujibisha, anakuacha, anaenda kumuita meneja wake. Umeona? Sasa yeye huyo dada ni aliamua, yani mashetani alimpanda, alipoambiwa go back to Africa, mashetani akampanda. Huwezi kugombana na mtu hivyo kama una kitu cha kulinda. Yaani kama una kitu cha kulinda, sijui biashara, sijui license, sijui nini, huwezi kugombana na mteja. Mteja unamwacha aseme anachosema, atukane, aondoke, kwa sababu una kitu cha kulinda. Hizo ndo habari, hizo ndo matukio yaliyotokea huu mwezi wa 8 mwanzoni, ilo tukio lilitokea.